Nimekuja na neno la Bwana kwa wale ambao hawanijui wageni. Naitwa Mary Wangige ama Mama Njoroge, na nimeokoka na Yesu ni Bwana, na Wangige yako ndani ya nyumba. Wangige, tufanye hivi. Si Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Huyo ndio mume wangu. Na nashukuru Mungu hata ni kwa sababu yake. Kwa hivyo wapendwa, nimekuja na neno la Bwana. Nimewaambia sijakuja bure. Wakati niliambiwa ya kwamba nitasimama katika haya madhabahu na nililete neno la Bwana, nimekuwa nikimuuliza Bwana na Bwana, unataka niwaambie watoto wako nini? Bwana asifiwe. Maana ni kweli dunia hii kuna maneno mengi, na hakika Bwana amenipea neno na ndilo ambalo nimekuja nalo mchana wa leo. Mpendwa, nimekuja kukuambia ya kwamba hata na sasa una kila sababu ya kumshukuru Bwana. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo ujumbe wangu mchana wa leo na asubuhi ya leo, ya kwamba hata na sasa una kila sababu ya kumshukuru Bwana. Bwana asifiwe. Sijui ni mambo gani umekutana nayo, sijui maisha yamekufikisha wapi, lakini nimekuja kukuambia nini mpendwa, asubuhi ya leo, ya kwamba hata na sasa una kila sababu ya kumshukuru Bwana. Bwana asifiwe. Nataka tukaweze kuona neno katika kitabu cha Zaburi, Psalms 106 na mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Bwana asifiwe. Biblia asubuhi ya leo inasema ya kwamba tumshukuru Bwana ni kwa sababu yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana asifiwe. Hatujaambiwa tumshukuru Mungu ni kwa sababu ya mambo hayo mengi, lakini Biblia imesema ya kwamba asubuhi ya leo ya kwamba tumshukuru Bwana maana yeye ni mwema. Bwana asifiwe. Sijui kama Bwana amekuwa mwema kwako, sijui kama umepata nafasi ya kumshukuru Bwana, lakini nimekuja kukwambia nini mpendwa, asubuhi ya leo ya kwamba mshukuru Bwana maana yeye ni mwema. Huyo Bwana ndiye ambaye amekupigania. Bwana asifiwe. Nataka kukwambia mpendwa, hauko hapa ni kwa sababu ya nguvu zako. Uko mahali hapa maana Mungu amekusaidia. Uko mahali hapa ni kwa sababu Mungu ni mwema. Na asubuhi ya leo amesema ya kwamba tukaweze kumshukuru. Nimekuja kukwambia mpendwa, ni wakati wako wa kumshukuru Bwana, ni kwa sababu ya umbali ambao amekutoa. Mpendwa, ni kulindwa umelindwa na Bwana, ni kuhifadhiwa umehifadhiwa na Bwana. Mpendwa, kufika katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo, nataka kukwambia kwamba sio kwa nguvu Kufika mahali hapa sio kwa nguvu, sio kwa uweza wako mpendwa, kuamka na kwenda kazini mwako na kurudi, hata kurudi ukiwa na kitu mfukoni mpendwa, sio kwa jinsi unavyojua kufanya kazi, sio kwamba unajua kufanya sana mpendwa, sio kwamba unajua kufanya kushinda wale wengine ambao wameshindwa. Mpendwa, ni kuhurumiwa na Bwana, ni kusaidiwa na Bwana mpendwa, watoto wako kulindwa na kuhifadhiwa mpendwa, si kwa nguvu zako, ni kwa neema za Bwana. Na ndiposa asubuhi ya leo Mungu anasema ya kwamba tuna kila sababu zote za kumshukuru. Sikia kwamba moyo wako utajawa na shukurani. Sikia kwamba wakati wote utamshukuru Bwana, hata kama hali zitakuwa namna gani. Sikia kwamba utamshukuru Bwana ni kwa sababu ya umbali amekutoa, ni kwa sababu ya kuhifadhiwa, ni kwa sababu ya uhai. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba tumshukuru Bwana kwa maana yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele. Mpendwa, sikia kwamba utamshukuru Bwana maana yeye ni mwema. Kuna mambo ambayo inafanya watu wanakosa kumshukuru Mungu. Ni nini hicho kinafanya watu wakose kumshukuru Mungu? Jambo la kwanza ni kusahau. Bwana asifiwe. Nataka tusome katika kitabu cha Deuteronomy 8 kuanzia hapo 11 mpaka 17. Baba leo nisomee.
Okay, kuanzia mstari wa 11 maandiko inasema ya kwamba jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazo kuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka na moto, na nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani, kwa maana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Mstari wa 18, bali
Hapo 17. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba hawa ni wana wa Israeli walipotolewa pale Misri na Mungu, na Biblia inasema ya kwamba walipofika njiani waliweza kusahau yale Mungu aliwatendea. Bwana asifiwe. Na waliposahau hakika wakaweza na kumnung'unikia Bwana. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hawa wana wa Israeli waliweza kusahau, wakasahau yale matendo ambayo Mungu aliwatendea, wakasikia kwamba ni kana kwamba hawataweza kuendelea. Nami asubuhi ya leo nimekuja kukuambia nini mpendwa? Biblia inasema ya kwamba usikubali kusahau yale Mungu amekutendea. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu mpendwa, kama utasahau utaona nguvu zako. Hapo ndipo Biblia imesema ya kwamba na utakapokuwa umekula na umeshiba, utakapokuwa umebarikiwa sana mpendwa, Sikia wakati wote utamshukuru Bwana. Haleluya. Sikia kumshukuru Bwana wakati wote, ni kwa sababu ya mema amekutendea. Kulindwa na kuhifadhiwa hii miezi 6, wapendwa. Ni watu wengi wameingia kwa makaburi, tumeshuhudia, tumewazika wapendwa. Kwani sisi ni wazuri kuwaliko? Sisi kuhurumiwa tu na Bwana. Wacha tusikie kwamba tutamshukuru Bwana hata ni kwa sababu ya kutuhifadhi hii miezi 6, na sisi tukimshukuru wapendwa, hata ingine miezi 6 imebaki, wapendwa, tutatoboa, wapendwa, tutaenda, tutakula na tutakunywa, wapendwa, tutasherehekea, wapendwa, tutautangaza ukuu wa Bwana, maana Mungu wetu ni mwema na mwaminifu. Kwa hivyo mpendwa, usikubali kusahau. Bwana asifiwe. Jambo lingine linafanya tukose kumshukuru Bwana ni kunung'unika. Manung'uniko. Nataka tusome katika kitabu cha Exodus 16 mstari wake wa pili na wa nne.
Okay, mstari wake wa pili, 16 mstari wake wa pili, maandiko inasema ya kwamba na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakamwambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani mumetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili ama kusanyiko hili lote. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Haleluya, Bwana asifiwe. Hawa ni wana wa Israeli waliweza kumnung'unikia Bwana, ni kwa sababu walisahau, wakajawa na manung'uniko. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba walipofika jangwani na kukakuwa na njaa, Biblia inasema ya kwamba waliweza kumnung'unikia Musa pamoja na Haruni. Bwana asifiwe. Nimekuja kukwambia nini mpendwa, ama hili neno linatufundisha ya aje? Ya kwamba tusikuje tukanung'unika. Bwana asifiwe. Maana kama tutamnung'unikia Bwana, hatutakuwa na ile nafasi ya kumshukuru Bwana. Bwana asifiwe. Maana huwezi kunung'unika na uwe na shukurani wakati mmoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kujifunza kumshukuru Bwana. Biblia inasema ya kwamba hawa wana wa Israeli waliweza kusahau, wakasahau ya kwamba walipita katika bahari ya Shamu na Mungu akawavusha, Mungu akafanya njia, wakaweza kutokea wakiwa wazima, wakaona Mungu akiangamiza maadui zao, na wapendwa, wakafika mahali wakamnung'unikia Bwana, wakasahau kule Mungu aliwatoa, wakasahau ya kwamba walimuita Mungu na wakamwambia Mungu, Mungu wetu fanya hima ukuje utuokoe, maana tumefinyiliwa na mfalme Farao. Bwana asifiwe.
Biblia inasema ya kwamba watu hawa walipokuwa na njaa, Mungu alimwambia Musa, wakati Musa alimuomba Mungu, alimwambia watu hawa, nitawanyeshea mikate nao watakula na watakunywa. Bwana asifiwe. Biblia inasema Mungu alisema ya kwamba ninawajaribu ili nione kama wataweza kuendelea. Nimekuja kukwambia nini mpendwa, yawezekana kuna wakati mwingine unajaribiwa, sio wakati wote maisha yanakuwa mazuri. Wakati mwingine Mungu atakujaribu ili aone utasimama wapi. Bwana asifiwe. Wakati mwingine mpendwa, unajaribiwa, mambo yanakuwa mazito, mambo yanakusukuma, vita zinakuwa kali mpendwa, lakini Mungu anataka kuona utasimama wapi. Mungu anataka kuona kama utanung'unika. Mungu anataka kuona kama utamsahau. Nimekuja kukuambia nini mpendwa, usikubali kunung'unika. Mungu amekuacha tu kidogo ili aone utafanya nini. Wakati mwingine hujajaribiwa, wakati mwingine unapitia hali ngumu, lakini Mungu anakupitisha ili aone utasimama wapi, ili aone kama utanung'unika. Lakini Mungu wetu hukuja wakati wote. Bwana asifiwe. Mpendwa, wakati maisha itakuwa ngumu, hali zikiwa ngumu, mpendwa, sikia kwamba utamuomba Bwana, sikia kwamba utamuita Yesu, maana ukimuita Mungu atakuja. Wakati Musa alimuita Bwana, Bwana aliwaambia ya kwamba watu hawa nitawapa mikate, watakula na watakunywa, watakuwa wanaokota chakula ya kutosha siku. Nimekuja kukuambia nini mpendwa, si wakati wetu wa kunung'unika ya kwamba kuna ugumu na nchi imekuwa na magumu. Si wakati wetu wa kunung'unika ya kwamba maisha yameenda juu. Wapendwa, ni wakati wetu wa kwenda magotini, ni wakati wetu wa kumuita Bwana, ni wakati wetu wa kumwambia Bwana tusaidie, ni wakati wetu wa kumulilia Bwana. Naye Bwana akikuja, wapendwa, atatusaidia, atatupigania, hata mahitaji yetu yataisha. Bwana asifiwe. Mpendwa, tutakumbukwa mahitaji yetu, Mungu atatushughulikia. Kile kinachokulilisha asubuhi ya leo, Mungu akikuja atakusaidia mpendwa, Mungu atakupigania. Mpendwa, usikubali kunung'unika. Sikia kwamba utazama kilindini, sikia kwamba utamuita Bwana, sikia kwamba utatafuta Mungu zaidi ili aweze kukuja kukusaidia. Usinung'unike kama watu wa dunia vile wananung'unika. Sisi tunamjua Mungu wetu ya kwamba ni Mungu anayeweza mambo yote, ya kwamba ni Mungu anaweza toa hata maji kwa mwamba, ya kwamba ni Mungu anaweza fanya njia hata mahali hakuna njia. Mpendwa, sikia kwamba utamtafuta Bwana, sikia kwamba utamuishia Bwana. Mpendwa, usikubali kunung'unika mpendwa, maana ukinung'unika hautakuwa na shukurani. Bwana asifiwe. Wapendwa, tukinung'unika hatutaona mazuri ya Bwana, hatutakumbuka yale Bwana alitutendea. Si ni Bwana alitutendea siku ambazo zilisha, si ni Bwana alitupigania wapendwa. Kuna vita nyingi Bwana amekupigania, kuna ushindi mwingi Bwana amekusaidia. Bwana amesaidia watoto wako wamesoma vizuri, walimaliza vizuri wapendwa. Wewe ni mzima, jamii yako ni wazima. Mpendwa, usisahau hiyo, usisahau na ya kwamba ni Mungu alitusaidia. Ni wewe ulikunywa na ukabakisha. Yawezekana saa hii hauna kitu, lakini kuna wakati Mungu alikupea. Huyo Mungu aliyekupea wakati huo, hata sasa anaweza kukusaidia. Bwana asifiwe. Hata sasa anaweza kukupea neema, ataweza kukupea neema ya kupita katika hali hii. Hii hali inasemekana ni ngumu, na ni kweli ni ngumu, lakini katika hii hali mpendwa, tukimshukuru Mungu atatupa neema ya kushinda, atatupa neema ya kuendelea. Mpendwa, hatutashindwa. Mpendwa, hatutashindwa, tutaendelea, ni kwa sababu tuna Mungu. Bwana asifiwe. Jambo lingine linafanya watu wakose kumshukuru Bwana ni kutokuridhika. Tusome hapo First Timothy 6:6.
Timothy chapter number 6, from verse number 6 to 9. Maandiko inasema ya kwamba kuanzia mstari wake wa 6, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kuteuliwa pamoja na kuridhika ni kitu cha faida. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja kukuambia nini mpendwa? Sikia kwamba utafundisha moyo wako kuridhika. Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema ya kwamba tukaweze kuridhika, maana kuridhika ni kitu cha faida. Mpendwa, utakaporidhika, mpendwa, hautakuwa na wakati wa kunung'unika, hautakuwa na wakati wa kusahau yale Mungu amekutendea. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Bwana. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu wakati wote. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu maana yeye ni Mungu wakati wote. Bwana asifiwe. Ukijua ya kwamba Mungu ni Mungu wakati wote, mpendwa, utamshukuru. Hata wakati wa ujanja utamshukuru. Hata wakati wa ukame, mpendwa, utamshukuru. Hata wakati huu maisha yameenda juu sana, mpendwa, ukijua ya kwamba Mungu ni Mungu wakati wote utamshukuru. Hata wakati wa mabaya, mpendwa, utamshukuru. Maana Biblia inasema ya kwamba yeye ni Mungu na ni Mungu wa wakati wote. Yeye hujitukuza akitenda mazuri, yeye hujitukuza hata akitenda mabaya. Kwa hivyo ukijua ya kwamba Mungu ni Mungu wakati wote, utapata nafasi ya kumshukuru. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu maana yeye ni Mungu wakati wote. Hata ule wakati ambao umeishiwa, hata wakati wewe ni mgonjwa, hata wakati wewe uko tu chini sana, hata wakati kazi imekataa kufanya vizuri, bado yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Yeye ni Mungu wakati wote, yeye ni Mungu milele. Iwe anatenda mazuri ama iwe anatenda mabaya, yeye ni Mungu wakati wote. Kwa hivyo sikia kwamba utamshukuru Bwana, maana yeye ni Mungu wakati wote. Jambo lingine, tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye anaweza mambo yote. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu ni kwa sababu yeye anaweza mambo yote. Hata hayo unaona ni kama yamekuwa magumu sana kwako, mpendwa, hata hayo Mungu anayaweza. Bwana asifiwe. Hata hiyo magumu sana kwako, mpendwa, Mungu anaweza. Kama aliweza kufanya njia pale baharini, njia akanyeshea watu mikate. Yeye ni Mungu ambaye amejaa na nguvu na uwezo. Yeye ni Mungu ambaye anaweza kukuponya. Aliponya mama aliyetokwa na damu miaka 12. Mpendwa, ni gani hiyo ambayo unaona ni kama Mungu wetu hawezi? Nimekuja kukwambia nini asubuhi ya leo? Tunamshukuru maana anaweza mambo yote. Hakuna jambo linaloweza kumshinda, hakuna jambo linamlemea, wapendwa. Tunamshukuru maana anaweza yote. Anaweza kukuinua mara tena, mpendwa. Anaweza kukulinda na kukuhifadhi. Anaweza kukutoa kwa mabaya. Ndiposa tunakuwa na nafasi ya kumshukuru. Mpendwa, mshukuru Bwana, yeye anaweza mambo yote. Haya yamekuwa magumu kwako, mpendwa, yeye anaweza. Usinung'unike mpendwa, usimsahau, yeye anaweza mambo yote, mpendwa. Anaweza badilisha hata hao watoto wako ambao unaona ni kama wameenda kinyume na wewe. Mungu wetu anaweza kuwabadilisha, maana yeye anaweza mambo yote. Bwana asifiwe. Masaa yetu yameenda. Nataka kusema kuna njia za kumshukuru Bwana. Bwana asifiwe. Njia moja ya kumshukuru Bwana ni kumsifu, na ni kwa sababu ya masaa hatutasoma, lakini ni kitabu cha Zaburi 100 unaweza soma hapo na kuendelea. Tunaweza kumshukuru Mungu wetu kwa kusifu, na jambo la pili tunaweza kumtolea Mungu wetu dhabihu, na hiyo bado ni njia ya kumshukuru Bwana. Katika kitabu cha Zaburi ya 50:14 na kuendelea hapo, Biblia inasema ya kwamba